Ruto! Ruto! Asanteni sana. Mimi nataka nichukue nafasi hii kwanza kabisa niwashukuru sana wakazi wa Mombasa. Mumejitolea kwa wingi kwa sababu ya kukipenda chama cha UDA. Na sisi kama wana UDA ndani ya Pwani tunasema ya kwamba hii nyumba yetu imekuwa strong zaidi ya vile ilivyokuwa 2022. Kwa sababu in 2022 Mheshimiwa Timamy hakufanyia kampeni chama cha UDA. Mheshimiwa Spika hakufanyia kampeni chama cha UDA. Na wengine wetu wengi hapa Pwani hawakuwa katika chama cha UDA. Lakini hivi sasa hili jeshi limekuwa kubwa na wananchi wamekuwa wengi, wameamini ya kwamba chama ni UDA kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu amefanya kila mtu aamini yale aliyokuwa akiyazungumza wakati ule, na wengine walikuwa wanamkejeli kwamba hakuwa anawadhihaki wa Kenya, hakuwa anawadhihaki wa Pwani, alikuwa amemaanisha kuibadilisha nchi ya Kenya na kuibadilisha hii Pwani. Mimi nataka niwaambie yale machache ambayo pale mahali Mheshimiwa Rais aliponiweka kama mwenyekiti wa bodi ya barabara nchini, barabara zilikuwa zimekwama miaka 5 huko nyuma kabla Mheshimiwa Rais awe katika uongozi. Na zile pesa ambazo tunakusanya pale, kwanza hii pesa ya securitization, 25% ya pesa zile zote zimeletwa hapa Pwani. Kwa hivyo barabara zetu ambazo zilikuwa zimekwama zote hivi sasa wakandarasi wako kwenye barabara wanaendelea na kazi, na zile mpya ambazo tumeanza kuzitengeneza pia kukusanya pesa ndani ya Pwani, kuna barabara nyingi ambazo zimekuwa identified na zote zitafadhiliwa ili zikaweze kuendelea. Kwa hivyo mimi nataka niseme ya kwamba Mheshimiwa William Ruto kwa kufungua miundo misingi ya barabara zetu hapa Pwani ametufungulia uchumi mahali pakubwa sana.